Naomba niseme ifuatayo. Haya mambo ya kisheria si mambo ya kuwachukulia kimihemko au na jazba. Tunajua bunge ni chombo huru na kuna miongozo kwenye bunge. Sawa sawa. Ili zichukuliwe hatua kwenye bunge tunatakiwa tupitie pande zote mbili. Kwa maana hivyo ushahidi, kitu kinachozungumzwa. Bunge halichukui maneno ya sehemu moja. Sehemu zote mbili tunazipitia kwamba hapa alichozungumza kina usahihi au hakina usahihi. Na kama nilivyosema, sisi wengine ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa na uchumi na pia ni wasomi. Tumepata fursa hii ya kuchambua na tungepata fursa pia ya kutoa maoni. Ni kama hivi mnavyoona tunatoa maoni yetu kwamba kuna 1 2 3 na sisi tunazungumza, sababu nchi ni yetu sote. Sasa kitu kingine kilichonishangaza kwa Bwana Mpina, baada ya kupewa maelekezo na bunge kwamba majibu yatatoka humu, yeye ametia mpira kwa pani, ametoka nje, anaenda kupeleka vitu mtaani. Sasa sijui anataka huruma wananchi, anataka majibu au anataka nini? Unajua, ukijiuliza dhumuni la hoja yake baada ya kutoka nje ya bunge ni nini, hupati. Anasema tu kuna nani za ufisadi, kuna ishara za ufisadi. Mimi ukiniuliza leo swala la ufisadi kwa waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe, mimi nakataa. Sioni sababu ya ufisadi. Hata sioni mahala ambapo Mheshimiwa Bashe ametengeneza mazingira ya ufisadi. Kwa maana moja, Mheshimiwa Bashe hakutoa vibali vya kuagiza sukari kwa mkono wake. Badala yake aliagiza Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo hiyo ina instrument ndani yake ambayo inaitwa NFRA, National Food Reserve Authority. Ukiangalia historia ya NFRA, National Food Reserve Authority, ilianzishwa mwaka 1973 mpaka 75 baada ya ukame. Lengo kuu ni kuhakikisha usalama wa chakula, lakini pia kuhifadhi akiba ya chakula toshelevu kwa mahitaji ya nchi. Hayo ndio yalikuwa malengo ya NFRA. Kwa sababu ya ukame ambao ulitokea kipindi hicho 73 mpaka 75, tukaanzisha NFRA ili tuwe na reserve ya chakula ndani. Na Mheshimiwa Bashe alitoa kibali kwa NFRA, aliagiza NFRA kutoa vibali vya uagizaji wa nini? Wa sukari. Sasa unaposema Mheshimiwa Bashe amekuja na ufisadi, mimi kiukweli sidhani kama hiyo hoja ina mantiki. Hiyo hoja haina kabisa mantiki. Nia ya Mheshimiwa Bashe ilikuwa ni njema kabisa, kuhakikisha NFRA haikosi sukari ndani, haikosi sukari nchini. Na nyinyi wote mnajua umuhimu wa sukari. Kila Mtanzania anatumia sukari. Demand ya sukari ikiwa kubwa, alafu sukari iko ndogo ndani, ndio pale tunasema kwamba unaweza kukuta mfumuko wa bei, walanguzi humu wanaingia, kila mtu anapanga bei anavyojisikia. Sasa kama wewe unataka kunusuru nchi,